Tukiendelea kusemezana, ningetaka uniambie, mbona umeolewa? Mbona uko kwenye ndoa? Sababu ya mapenzi? Sababu ulipata mtoto? Ni sababu ya pesa? Nimekuwa nikisikiza wanawake most of the times wakisema napenda ex yangu, natamani ningerudiana na ex yangu, nataka kutafuta ex yangu. Wengine anafika mahali mpaka anasema mimi urudi kulala na ex yangu, na ameolewa, ako kwenye ndoa, lakini anasikia bado anapenda ex yake, penye yuko ampendi bwanake, hampendi mwenye ako kwenye ndoa naye. Na ningetaka nijue kama unaishi na mtu upendi, mwenye unapenda yuko mahali pengine, mbona uko kwenye hiyo ndoa? Unampenda mwenye unaishi naye, sababu gani unamvumilia? Mbona unavumilia kuishi na mtu mwenye upendi? Na wanawake nyinyi ndio mnaishi shida sana. Unasema unapenda ex boyfriend yako, unatamani ungerudi kwake, sijui mbona uliolewa. Hii ni chance yenu muni explain ya nielewe kabisa. Mbona uko kwenye ndoa na mtu haupendi, mwenye unapenda ako mahali pengine? Unaweza niongelesha kwenye Facebook Radio Jambo Kenya, Twitter yetu hashtag kama kawaida ni Sema na Ray. Nieleze mbona ukuwe kwenye ndoa na mtu haupendi. Je, umeolewa na mwenye unapenda? Wanawake wengi wenye wanaongea, wenye wanapiga simu, wenye wanatuma SMS, unapata kila wakati anasema na miss ex yangu, ningetamani kurudi kwa ex yangu. Na swali yangu ni rahisi sana, mbona uvumilie mtu kama umpendi? Mbona upitie hii shida yote na mtu upendi? Kama mwenye anapenda ako huko nje, mbona yuko na yeye? 0204445975. Ningetaka unieleze mbona uko kwenye ndoa na mtu haupendi? Ni mtoto? Ni pesa? Ni shida? Reason gani uvumilie kupigwa, anaenda nje, wanawake wengine? Mbona uvumilie hizo vitu zote kwenye ndoa na mwanaume haupendi? Wanawake sana sana ndio tunalia hii shida, ningetaka kurudi kwa ex yangu, napenda ex yangu, sipendi mwenye niko na yeye. Hii ni chance yenu mnieleze, mbona unakubali kukaa kwa hiyo ndoa na unavumilia mtu huyo muda yote na haumpendi? Na nataka mniambie, nipigie simu niambie, mbona umeolewa na mtu haupendi? Most of the times unasikia mwanamke akisema napenda ex yangu, nataka kurudiana na ex yangu, lakini uko kwenye ndoa, umeolewa na mtu mwingine, umepata watoto na yeye, mbona hujaolewa na huyo mwenye unapenda? Mbona uko kwenye ndoa bila mapenzi? Na mnieleze, kuna mapenzi siku hizi kwenye ndoa? Wanawake wengi wanasema niko kwenye ndoa na siko in love, niko kwenye ndoa tuna mtu, lakini mwenye napenda hayuko hapa. Na ningetaka wanawake watuambie, mbona umeolewa na mtu upendi? Emily ukiwa Embakasi?
Anita Ray, mambo.
Yes.
Embakasi uko fiti.
Niambie mami.
Nikichangia mjadala, maana ya kuolewa na kuoana ilikuwa ni kama sheria, lakini siku hizi imekuwa ni kama contract. Unasaini contract na mtu unaishi, ukiboeka naye unajipa shughuli.
Kwa hivyo si lazima ukuwe unapenda mtu.
Ah, si lazima.
Mama, umeolewa?
Maisha ya saa hii si lazima. Mimi nilikuwa nimeolewa 11 years na nikaboeka.
Contract yenu ilikuwa gani?
Contract yangu ilikuwa tuishi, lakini sasa vile ilifika mahali ikaonekana hiyo contract haiendi vile tulikuwa tumejadiliana, ikabidi nijipee shughuli.
Ah.
Yeah.
Sawa sawa mami. Unajua nataka wanawake mniambie. Huyu amesema ni contract, mbona uko kwenye ndoa? Kwa zinakaa watu wengi wenye wako kwenye ndoa hawapendani. Nipatie reason yako ya kuwa kwenye ndoa na mtu mwenye haupendi. Jasmine ukiwa Umoja.
Habari ya Anita.
Salama sana mami.
Mimi nilikuwa nataka kuchangia mjadala. Upande wangu sina yule mwenye nampenda, lakini sasa nataka kuambia wenye wako na nyumu na wapenzi.
Hello. Umepotea mami. Nora ukiwa Uyoma.
Hello.
Yes ma'am.
Anita, mambo.
Poa sana mami.
Unajua nini? Kuna kitu inaweza fanya ukue kwa ndoa hata kama upendwi, hata kama upendi huyo mtu, unaona?
Kitu gani mami?
Unajua nini? Sasa siwezi patiana mfano. Sasa mimi niko kwa ndoa, sipendwi na simpendi na sina hata roho ya kutoka ama sitamani hata mtu mwingine kwa maisha yangu. Sababu ya nini? Na kuna kitu, kuna kile naokoa.
Nikitoka kwa hiyo ndoa, heri niokoe. Nikitoka najua maisha yangu hakuna maisha ama hakuna maisha ya wazazi wangu.
Anasaidia wazazi wako?
Hawasaidii. Na nikitoka wanauawa. Sasa alinipea punishment, ukitoka tu pap, maisha yako iende ama maisha ya wazazi wako ifanye nini? Iende.
Kwa hivyo umekaa kwenye ndoa juu amekuthreaten.
Si ndio? Sasa na niko na sitamani hata kutoka na sitamani hata sasa hata na niko kwa ndoa na unajua shida yenye napitia pia siwezi, ni sababu hata kuna siku nilitandikwa, niko na mimba ya kufika kuzaa. Sasa nikatandikwa siku mzima kufika kesho nikazaa. Na siwezi toka kwa watu wanakuambia hata unanga wazazi. Na niko na wazazi, niko na mamangu, niko na babangu na siwezi toka sababu ya sheria yenye imeniweka. Na nikimwangalia
Mam, unakatika. Na kupata sasa.
Sasa nikimwangalia vizuri na naelewa saa hii. Nikimwangalia hizo vitu zenye ananiambia na hizo tabia zenye namuona naye, haezi hurumia mtu. Ni lose wazazi wangu ama ni lose mimi mwenyewe.
Pole sana mami. Bala tukiwa Kisumu.
Yes.
Yes mami.
Hello, ni Tarehe.
Nakupata mam.
Nilikuwa nataka kuuliza wamama. Sasa watakuwa na contract wazunguke mpaka siku gani?
Wanakusikia mami, watujibu.
Kwa sababu sasa ukizunguka useme huyu ni mbaya, urudi huyu contract imeisha, utazunguka Kenya mzima mpaka utamaliza.
Watatujibu hiyo swali mam, watatujibu watu wa contract. Karo ukiwa Mathare North.
Habari ya leo Anita.
Salama sana mam.
Nataka nichangie mjadala kwa leo. Najua watu tunavumilia kwa ndoa juu ya kitu moja ama vitu mbili.
Unavumilia kwa nini mami?
Kitu ya kwanza, unajua wasichana tumeanza kupachikwa mimba za mapema tukiwa kwetu. Sasa ukishapachikwa ile mimba inakuwa ni aibu kwa jamii. Sasa ule mwenye kupachika mimba unajua hivi ataizi akakuoa, ataruka na atakukataa. Sasa wewe unaenda unaangukia mtu ambaye haikuwa tarajio lako ama umpendi, kwa sababu umezaa kuwa mama bila kutarajia kuwa mama. Ndiposa sasa unaenda kuishi kule, lakini unaishi huko, lakini roho yako yote iko nje. Unaishi tu kwa hiyo ndoa kwa sababu nilizaa nikiwa like mimi nilizaa nikiwa na 18 years. Nikaona ni kama nimekosa makosa ingine kubwa sana, sasa hata sielewi, sina rafiki. Wale wote walikuwa mabeste wangu wamenitoroka. Nikaona njia nzuri ni kufanya nini, ni kuolewa. Ndiposa unaona tunakaa tu kwa ndoa kwa sababu yaani hatuna otherwise, lakini Mungu ndiye anajua yale yako kwa roho yetu.
Kwa hivyo unapitia hiyo kwenye ndoa sababu alikukubali na mtoto wako.
Alinikubali na mtoto wangu ndiposa niko kwa ndoa, lakini ingekuwa mambo ingine mimi hata natamani ule ex.
Ule mwenye baba wa mtoto.
Yes.
Mbona usimwache mami? Kwani ni ngumu aje?
Siwezi nikamwacha kwa sababu Anita, kitu ya kwanza tena nikikumbuka mahali alinitoa nikiwa na mtoto, hiyo ndio kitu nafanya tu nakubali, wacha nikae.
Na humpendi kabisa?
Aki simpendi, hata roho yangu haiko.
Kai. Sasa asante mama. Yaani watu wanaishi hivyo kwenye ndoa. Na nashtuka sababu watu wako na contract kwenye ndoa. Tumefika hapo kwa dunia. Na nikienda contract na mtu nitaishi na wewe kwa muda, tutafanya hivi na hivi basi. Na wanawake mmeulizwa swali la muhimu sana. Utazunguka na contract hadi lini? Tuko kwenye awamu ya pili, tunaongea kuhusu ndoa na mapenzi. Watu wanaoana kwa reasons tofauti, na ningetaka kujua yako. Kwa sababu reason kubwa ya wanawake unasikia ni mtoto, ni pesa. Chenye inanishtua kila wakati ni haumpendi mwenye uko kwenye ndoa naye. Bado watu wanapendana kwenye ndoa siku hizi. Watu wanapatana, mnapendana, mnaoana, ama ni hizi contract, ama ni mtoto, ama ni pesa. Umesikia Karo yeye hapendi kabisa bwanake. Lakini sababu alimpenda na mtoto wake, hana otherwise, anaona hana option, lazima ampende. Wanawake uko kwa hiyo situation, haumpendi mtu lakini amekuchukua wewe na mtoto wako, kwa hivyo ukaamua, wacha tu niishi naye, si lazima nimpende.
Ama ni mimi nakosea? Ndoa haifai kuwa mapenzi. Ndoa ni watu tu kudecide kuishi pamoja. Kama uko na contract na mtu bedhe, niambie ni contract ya nini, mmeambiana aje? Ningetaka kujua. Nitakuwa nikichukua simu zenyu. Kumbuka unaweza changia kwenye Twitter @RadioJamboKenya, @AnitaRay, hashtag kama kawaida, ikiwa ni Sema na Ray, ndoa na mapenzi. And I'm actually very sad, eh? Juu siamini watu wanaweza kuwa hawapendani kwenye ndoa. Basi mbona uvumilie mtu kama humpendi? Because I thought maana ya ndoa ni kuvumiliana, kupendana, kwa sababu kukiwa na mapenzi, watu wanasemaga love conquers all, yani kama mnapendana hakuna kitu hamwezi. Lakini sasa watu wako kwenye ndoa sababu ya watoto, sababu ya pesa, sababu alikupenda na mtoto. 0204445975, nieleze mbona uko kwenye ndoa. David ukiwa Gachie.
Hawa ni
Yes baba.
Mzuri sana, nimefurahi kuongea na wewe.
Asante sana.
Mimi nilikuwa nasema afadhali kuambia mtu kama hupendi mtu kuliko kukaa na mtu na humpendi.
Yes, ukweli.
Ati unakaa juu ya kile anakupatia na humpendi.
Yes.
Lakini kuna message nilikuwa nimekutumia, sijui kama uliona hapo.
Aya, nitaipata tu, nitaiangalia.
Angalia nini, nataka ushauri.
Aya, sawa sawa. Basi nitumie tena sahi, nitumie tena sahi David, uandike David kutoka Gachie.
Sawa, Sawa sawa.
Aya, sawa sawa. Asante sana David. Andaso mamu ukiwa Isili.
Anita de.
Yes, mami.
Wagwan.
Niambie sasa mama.
Sasa Anita, kwanza nauliza nyinyi Radio Jambo, mwezi mkatupatia hata tutiketi tu twa kwenda rumba jamani. Lakini kuwa wachoyo.
Kuja rumba mami, kuja rumba.
Rumba lazima nikuje na upigilie ile kitenge, usivae suruali. Nika kitenge, mimi nitakuja na kitenge yangu imeshonwa tena na Mkongomani, inaitwa kanda te, hakuna wivu.
Utaki nivae trouser mami?
Hapana, rumba ni kitenge bana, hivi kitu heshima. Rumba ni kitu ya heshima bana.
Sawa sawa mam, nimesikia ndakuja na kitenge.
Sasa nasema hivi.
Yes mami.
Watu wakichumbiana, Anita, lazima kuna mapenzi inakuwa katikati. Hakuna vile mtu atakwambia kuja tukae na wewe. Unajua ukipenda mtu kuna at least kitu inakuja kwa roho yako, unasikia kwa mwili yako, una feel unapenda huyu mtu.
Una feel kitu fani, unajua?
Mkikaa pamoja hiyo mapenzi ikianza kudidimia, ama uolewe ikuwe ni ndoa ya vita.
Yes.
Unaweza jitoa Anita, kwa sababu huwezi vumilia vita ati kwa sababu ya watoto ama nini. Lakini wanawake waache kudanganya ati mimi niliolewa kwa sababu ya pesa. Huwezi olewa kwa sababu ya pesa. Lazima ukuwe na mapenzi kidogo kanatoka kwa roho yako.
Sawa sawa, asante sana mami. John ukiwa Limuru?
Ni John Matakala nikiwa Limuru.
Niambie baba.
Na mimi hii kitu ya wamama kukulia wazee nimeshaona hii kitu kwa rafiki yangu hapa.
Alikuliwa aje?
Haki nakwambia jamaa alikuwa ameweka pipi ni kama sijui unaweza usemaje. Akamfungulia biashara, akamfanyia shughuli yoyote, yani kila kitu yenye huyo bibi alikuwa anataka huyo jamaa alikuwa anampea.
Yes.
Lakini kumbe bibi anakusanya pesa za hizo biashara zote, aliamburuka nazo zote zote. Jamaa kumfuata akamwambia, wewe sikuwa nakupenda, vile nilikusalia watoto, kaa na watoto, mimi sikupendi.
Aya.
Aki huyo jamaa nakwambia alijaribu yani afanye nini akashindwa, lakini akawacha tu sasa anaendelea na maisha. Alafu